Katika vitu ambavyo mwanadamu tunakuwa tuna ugumu sana wa kuamini ni pale tunaposikia taarifa za msiba. Lakini sasa kwa kawaida wote lazima tufe, hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Huo ndio ukweli. Lakini sasa inapotokea mtu anatoa taarifa kuhusiana na kifo cha mtu ambazo zinakuwa zina utata mwingi, huwa inaleta mkanganyiko mwingi sana. Sasa hii imeonekana na kujitokeza kwenye msanii ambaye anafanya vizuri tu kwenye game la muziki wa Singeli anayejulikana kwa jina la Meja Kunta. Sasa Meja Kunta mpaka sasa hivi zilisambaa taarifa nyingi sana kutokea jana, yani tarehe 2, zikisambaa kwamba Meja Kunta amepata ajali na hatimaye kufariki dunia, kitu ambacho kimeibua utata mwingi sana kwa mashabiki zake. Lakini sasa kuna jinsi inavyosemekana, watu wengi sana wameshindwa kuelewa kwamba je, huyu jamaa amefariki kweli au hajafariki. Na hii mtu ambaye alikuwa ni wa kwanza kuposti, ambaye alikuwa inasemekana kama ni MENEJA wake ambaye anajulikana kwa jina la Jimeka, aliweza kutoa taarifa kuhusiana na kifo chake kwamba amefariki dunia. Aliongea maneno mengi kwamba amemtoka mapema na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuwa mpaka sasa hivi imekuwa ni shida na ni utata mwingi mno. Sasa baadaye ambapo wenyeji au wataalamu wa Singeli na mziki wao wa Singeli yani EFM hawakuliachia hili jambo, wao wakaona si sawa, wakaamua kwenda kuanza kufukunyua mpaka kwenye upande wa familia yao, yani upande wa familia ya msanii mwenyewe Meja Kunta, yani huko Temeke. Wakaenda na kufanya uchunguzi kuhusiana na kifo chake, yani kama ni kweli amefariki au la. Hasa kinachoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi bado haieleweki huyu mtu amefariki au hajafariki. Na hizi ni taarifa ambazo zilitoka kwao kutokea kwenye upande wao Meja Kunta. Wakasema kwamba ni kuhusu Meja Kunta, hawa ni EFM. Waliweza kuandika wakasema Meja Kunta alipata ajali jana akiwa anaenda Tanga kwenye mziki mnene, tamasha ambalo tunaliandaa sisi yani EFM Tanzania pamoja na TVE. Tulifanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kushirikiana na watu wake karibu pamoja na madaktari kuhakikisha anapona. Hadi kufikia leo, yani siku ya tarehe 2 mchana, tulikuwa tunafuatilia kwa ukaribu maendeleo yake. Tayari aliondoka Tanga akiwa na watu wake wa karibu kurudi Dar es Salaam, tukijulishwa kwamba anaendelea vizuri. Usiku huu tumepokea taarifa zinazoeleza kwamba Meja amefariki, yani usiku wa tarehe 2, kama zinavyosambaa katika vyombo mbalimbali zikielezwa kuwa zimetoka kwa MENEJA wake yani G-Maker. Sisi kwa haraka tulikwenda nyumbani kwao Temeke. Bahati mbaya huku nako hakuna anayeweza kuthibitisha taarifa hizo iwapo Meja Kunta amefariki ama ni mzima. Ndugu hawana taarifa rasmi. G-Maker pamoja na watu wengine na wa karibu hawajapatikana kuthibitisha taarifa hizi. Tunaomba uvumilivu, tuko pamoja na familia ya Meja Kunta na wahusika wote ili kufahamu undani wa suala hili. Tutatoa taarifa rasmi juu ya chochote kitakachothibitika. Hivyo ndivyo walivyoweza kuandika EFM. Sasa mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki wanawaka moto na wengine wakikasirishwa na kuhusiana na hizi taarifa zinazosambaa, kwa sababu inasemekana kwamba hapo nyuma huyu msanii MENEJA wake Meja Kunta aliweza kusema kwamba anataka kuandaa kiki kubwa sana juu ya msanii wake kuhusiana na yeye ili kumwandaa. Sasa sijajua kitu kama hicho, lakini hivyo ndizo story ambazo zilikuwa zikizagaa hapo nyuma kuhusiana na huyu msanii Meja Kunta kabla haya mambo hayajaanza kusambaa kuhusiana na kifo chake. Lakini sasa bado haikwenda mbali. Kupitia ukurasa wake mwenyewe Meja Kunta imetokea ameandika na kusema hivi: tunashukuru ndugu zetu kwa salamu za pole mlizotumia. Meja Kunta anaendelea na matibabu vizuri, tuzidi kumwombea ndugu yetu G Maker wa Sowiso wataendelea kuwajulisha wapendwa mashabiki wetu. Hii ni akaunti ya Meja Kunta, page yake ya Instagram. Hivi ndivyo alivyoweza kuandika. Sasa sijui kama aliandika yeye au kuna mtu mwingine ambaye alishika simu ya Meja Kunta na kuandika taarifa kama hizi ambazo anasema kwamba tunashukuru kwa taarifa mnazoendelea, kwa pole mnazotutumia. Hiki ni kitu ambacho kinaleta utata sana mtazamaji, na ndio maana mashabiki zake wengine wengi wanakasirika, wamekasirika na wakisema kwamba yani kama si za kweli, kama ni kiki, basi hii kiki imezidi kupitiliza kiwango kikubwa sana. Mimi naamini kabisa kama ni kiki ya kutengeneza mtu kufa, mtazamaji, ni kitu kizito sana, na watu wengi huwa wanakeleka na wanakasirika sana. Bora kufanya kiki zingine, lakini si za kufanya mauaji juu ya mtu ambaye ni mzima na kutoa taarifa kwamba huyu mtu amefariki. Lakini bado sasa EFM wakukaa kimya tena, wakasema ilikuwa ni muda sasa wameposti, ilikuwa ni usiku, wakasema kwamba hadi kufikia saa 8 usiku taarifa zilizodai kwamba Meja Kunta amefariki zilishindwa kuthibitika, huku watu wengi wakiuliza maswali kadhaa kama anavyoeleza Amani Martins katika video hii. Anasema kwamba katika suala la mazingira ya ajali, watu wa karibu na G Maker wameeleza kwamba MENEJA huyo aliwahi kusikika kupanga mipango ya kiki ya namna hiyo kwa ajili ya msanii wake. Hata hivyo, jambo hilo halizuii mipango ya Mungu, hivyo pengine ajali ilitokea kweli. Bado maswali haya hajapata majibu, kwani sio G Maker ama mtu mwingine yeyote alipatikana kuthibitisha iwapo ni kweli Meja Kunta amefariki au yuko hai. Tunaombea salamu, lakini kwa lolote litakalotokea tutatoa taarifa rasmi, kwa kuwa tuko katika mawasiliano ya karibu na familia. Hivyo ni EFM ambayo alizidi kuendelea kutafuta kuhusiana na ukweli juu ya kifo cha Meja Kunta. Hii ni kuashiria kwamba Meja Kunta ni kipenzi cha watu. Meja Kunta ana upendo mkubwa na amekuwa akipendwa na watu. Na nikukumbushe tu kwamba Meja Kunta ni yule msanii ambaye aliweza kuimba Mamu Mke Wangu, ambaye wimbo wake ulipenya vizuri sana, na huo wimbo ndio uliomtambulisha kwa asilimia kubwa huyu msanii. Mtazamaji, hivi vitu vingine vya kutengeneza kiki ili tuweze kuwa kuzungumziwa midomoni mwa watu, fanya kitu chochote, fanya jambo lolote, kiki yoyote, lakini si kiki ya kujifanya umekufa au umefariki dunia. Ni kiki ambayo itakugharimu sana, kwa sababu ukitazama au ukiangalia jinsi mpaka sasa hivi mashabiki zake wanahangaika, kwa sababu huyu jamaa ameweza kupostiwa kwenye peji nyingi sana. Ukiingia kwenye kurasa za Instagram tofauti tofauti, utagundua kwamba huyu mtu alikuwa ni kipenzi cha watu na mziki wake ulikuwa unapendwa kiasi kikubwa sana sana. Na sana hii tofauti na sasa hivi ambavyo watu sasa wameanza kukasirishwa na hicho kitendo kwamba ni nini kinachoendelea na ni kwa nini ameamua kufanya haya mambo na kujifanya amefariki dunia, kitu ambacho kimezungumzwa na kimekuwa kero kwa watu wengi sana. Mtazamaji, mimi naweza nikasema kwamba kama ni kiki, watu wengi huwa wanafanya kiki, lakini si kiki ya kujifanya mtu amefariki. Wengi wanafanya kiki za kwamba anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na msanii fulani, amekuwa anafanya hiki na mtu fulani, lakini si hii kiki ya kwamba mtu amefariki dunia. Ni kiki ambayo inaumiza kichwa na inakera kiasi kikubwa sana mtazamaji. Mimi mwenyewe imenikera kama hizi taarifa zinazosambaa si za kweli, basi huyu jamaa inabidi atuombe radhi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza sana na kinakera sana, kwa sababu huyu mtu amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, na kwa jinsi ilivyo ninavyoona mziki wake basi umepenya kwa kiwango kikubwa, bila hata kiki isingekuwa hivi. Na pengine yawezekana kwamba mtu unapokuwa mzima unakuwa na uwezo wa kufanyiwa lolote lile na watu, usijue ukaribu wako na watu, lakini baada ya kufariki dunia basi utakapopata taarifa utapata taarifa nyingi na pole na nini, na mziki wako utaonekana kwamba kumbe mimi na watu wengi wanaonipenda. Na hiyo huwezi kuona ukiwa mzima mpaka ufariki dunia, basi mengine mengi sana utayaona. Kama ilivyo hata kwa Ruge Mutahaba, watu walikuwa wanamchukia, watu walikuwa wanaonekana kama vile ujamani mwizi na nifanya nini, lakini baada ya kufariki watu wengi sana walihuzunishwa na kifo chake. Ni hiyo yote kutokana kwamba ni kipenzi cha watu. Basi hivyo ndivyo ilivyo hata kwa huyu jamaa Meja Kunta, mzee wa Mamu, akiomba msamaha kwa mke wake, lakini sasa Mziki wake umepenya na umekuwa mkubwa sana. Mtazamaji, kama una lolote, una maoni yoyote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa ajili ya kwenye mziki wa Singeli au juu ya Meja Kunta kufariki dunia, basi unaweza ukatuambia maoni yako, nini unazungumziaje, kama ni kweli au si kweli. Kama ni kweli, basi tuendelee kufuatilia na kwenda kwa ajili ya mazishi. Lakini kama si kweli, mtazamaji, unazungumziaje hili swala juu ya kifo cha Meja Kunta anavyojitangaza kwamba amefariki, alafu bado taarifa zikiwa hazina ukweli na zinasambaa, hazieleweki? Mtazamaji, huyu anasema lake, familia inaongea hawana taarifa yoyote, lakini MENEJA ameweza kuposti kwamba huyu jamaa amefariki dunia. Mimi si mwongeaji wa familia, ila mimi nimesikitishwa sana na hizi taarifa kwamba Meja Kunta amefariki, lakini hakuna ukweli wowote ambao unathibitisha ukweli juu ya kifo chake. Mtazamaji, basi tuendelee kusubiria na kuwa karibu na familia juu ya hili swala ambalo linaendelea juu ya Meja Kunta. Ulikuwa na mimi Msalati, mimi moja kwa moja naweza nikasema hizi taarifa bado zina utata, hazina ukweli kwamba huyu jamaa amefariki, kwa sababu kila mmoja anaongea lake. Asante, bye bye.